Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Ni the weekend update nikiwa Mwafrika.
Rapture scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Nakuwa unashindwa kwa nini Rapture hana psych. Ni juu tulimwambia juu Friday night kuna vile tulikuwa joined na dem fulani ulwagani kaa kiasi amenokira ya dem mwenyewe juu anajitaga Mrs Rapture, si ndio?
Yeah.
So alitujoin jo from all the sides za Maryland, ila yeye inashindwa kwa nini hatukuiamsha. So you guys gonna expect tukuamshe?
You guy, we ni jo akiingia live, mnanipigia simu jo. Siku hizi kuna mtandao.
Yeah.
Naingia tu live na yeye.
So na feel kaa sisi ni haters, eh?
You guy nyinyi haters because unajua sasa vile aliingia na sikukua na feel vibaya sana you guy.
Feel like we
Ningefaa kuwa hapo hivyo.
Unaona ni kama tuna block jogo iga.
You guy, mna block jogo designing na jogo jo imejam you guy. Jogo anawika asubuhi na watu waamki.
Kanini kagoroki.
You guy, jogo inawika ngware kwanza siku hizi vile kuna njeve.
Yeah.
Jogo inawika ngware na the only place naweza ipeleka ni kwa choo. Nikifikisha jogo kwa choo kwa urino nikojoe. Jogo iko like God. This nigga.
Surely.
You guy jo.
Yeah.
Jogo unajua inanidharau.
Yeah, najuaga.
Siku hizi unajua irauki.
Yeah.
Ai. Siku hizi iko like I'm not wasting my time.
Ah. Ikwambi time.
Zi. Kitambo unajua nikitembea hata kwa barabara, nione hata haga. Jogoo ilikuwa inaniuliza, what's up? Siku hizi hakuna. Hata nikiona news. Vile kitambo nilikuwa naona news hata online, niende Instagram, nione ule dem ama TikTok ule dem ako na haga.
Yeah.
Jogoo jo you guy imeng'oa jo.
Oh, okay.
It's not getting up.
'Cause mi jogo yangu siku hizi jo nikai na hasira jo. Siku hizi kwa mimi nakuwaga na hasira design mpaka waga naifungulia tu kabla niende kudoze.
Mm. Yeah.
Kabla kwenda kudoze jo naifungulia.
Inataka kuwika mjini.
Yeah, jo. So naamkaga jo asubuhi jo iko like iko nene.
Eh.
What are we doing today? Which unajua it's a good feeling ukiwa fourth floor alafu jogo inajishtua shtua hivyo mtu waga na feel poa jo.
Mm. Mm.
Yeah, 'cause it's not guaranteed.
Maybe it's the last kicks.
Yeah, kwenda huko. Lakini sijali. You get as long as I use my last kick.
Yeah, maybe next year.
Yeah. So, oh, yeah, so you can unasema sisi ni tu jogo blocker.
Jogoo blocker sipo you guy. Niamshe next time akiingia, anishtua, tunachapiana naye. Hata tunaweza baki live tukiwa mtu mbili nyinyi mkiendelea you guy.
Okay, you can unacheki jo. Yeah. Aje ira iko na jogo ingine. Hizi jogo za kadhate hapo jo jogo kana hasira iga.
Jogoo ya kadhate you guy. Niko sure jo inawika. Si asubuhi peke yake.
Ina.
Unajua yetu ni asubuhi peke yake.
Yeah.
Yeah.
Ikiwika asubuhi watu wasipoamka inarudi doze.
Yeah. But yetu unajua gani asubuhi na ile time kuna kazi ya kufanya. Ya dhate waga inaweza amka once in a while time hakuna kitu ya kufanya.
Mm.
You guy ya pale ka 15 to 21 you guy waga jogo iko rada jo.
Ni jogoo tu. Ni jogoo massive you guy.
Yeah.
Eh.
Alafu saa shida hiyo jogo ni hainaga job. Msha notice. Hiyo jogo waga desperate.
Anailaka chakula.
Yeah. Yeah, hainaga chakula. You guy inakuwaga desperate jo, iko like sasa leo tunafanya nini?
Ni kuchapwa tu.
Ni kuchapa. Chapa ilale. So you get well, umecheki ile imetuita jogo blockers, no?
Eh.
Yeah, do you feel we are jogo blockers?
Ah, si jogoo blockers. Kitu hata tunafanya tuna unblock.
Yeah.
Eh. Tunakupatia mwa Kenya. Pale chapa rehearse. Eh.
Najaribu.
Eh. Ulimi uwe mwepesi.
Yeah.
Eh.
Na ujue kutumia lugha ya Kimombo. Yeah, you unajua lugha ya Kimombo.
Lugha ya Kimombo you guy naielewa.
Kuzule dem nini tulibonga naye kidogo, jo ameishi majuu for long. So kuna vile Kiswa haikam easy kwake. Anaielewa but akibonga na ibonga na punk fulani. So sijui uko tayari kubonga Kilami you get?
You guy niko tayari kumfunza Kiswahili you guy. Unajua ukifunzwa Kiswahili kiromantically ni poa sana you guy.
Yeah.
Zile za nipe busu mwae. As in tunafundisha na practical theory.
Hawezi omba maji.
Yeah.
Nilipe.
Yeah. Unajua ni practical theory.
You guy ni practical theory.
Yeah. Unajua Kiswahili sanifu inaanzanga na nipe busu. Alafu bado mna rhyme tu. Nipe tupu.
Mm. Tu.
Oh, nipe tupu.
Yeah.
Eh.
Oh, TZ wanasemaga tupu.
Yeah, hiyo sijaiambiaga vile nilikuwa nikiwa mtoi.
Eh, eh.
Kuna udem jo. Udem kwanza siku hizi waga majuu.
Mm, mm,
So kuna udem nikiwa olimo.
mm,
Huu ni udem alinifundishaga Kiluya.
Kilunje.
Kaniambia vile kuomba.
Mbe.
Sijui kai, I think hii ni Kibukusu, si ndio?
mm,
So unajua vile wewe unajuaga?
Ila Kibukusu iko na
Yeah. Yeah.
mm,
mbeko shipoto.
Yes.
mm, mm,
Huyo ndiye alinifundishaga hiyo. So pia kuna siku jua ashanifungulia. Unakumbuka ile kamusi ya Kiswahili?
mm, mm.
Ile ya Kiswa. Unaikumbuka?
Ile ya brown.
Yeah, naikumbuka hiyo.
Ile ya brown hiyo.
Brown na white, yes.
Ashanifunguliaga jo. Kanifungulia tomba. You get your time niko 11 years old.
Mm,
Sijui, sitaki hiyo story.
mm,
Sa ukienda kwa hiyo dictionary, mse yote kuna hiyo dictionary aifungue, kusijaisahau mpaka wa leo.
mm, mm,
Tomba, kutia tupu la mwanaume ndani ya tupu la mwanamke.
mm, mm.
You got it.
Gale kutupisha.
Yeah, jo. Alinitupisha rada mbaya jo.
Ai, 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 ai.
Kashindwa jo. Alafu hiyo time unajua ujali kama tupu linatupa.
Mm, mm.
You get. Unataka tu tupu you get.
Tupu lile.
Ai, tupu hata liwe linatupa aje.
Yeah.
Unajua si tuko Nairobi, angalau tupu letu lilipata tupu la sema mwanamke.
Yeah.
Niko na makuzo wale wali lose virginity kwa mbuzi, you guy.
Yeah, you guys.
Watu hapa nje jua wacheki na maneno jo
You guys, you come, you see, so unatuambia familia yako iko na history ya bestiality, you guys.
You guy jo.
Yeah.
Niko na dudes, you guy. Ukimwambia what's your first sex experience, unaona ameitisha soda. Hataki story jo.
Yeah.
Ule dem aliget alimsave. As in ile hii Rael aliambia dem umenisaidia.
Yeah.
Si huyo dem hako ajua amemsave from what?
Raha iko imetoka sijui wapi jo.
Alikuwa anaitwa tu kama mimi, you guy.
Yeah. Alafu sasa nini pia kitu moja tulilearn na huyu dem, by hiyo time alikuwa anatudungia, alikuwa ni kama yuko the first time tulitry kubonga na yeye alikuwa raundi za dogi, kumpeleka dogi for a walk.
Mm. Mm. Yeah. Mm-hmm.
So acha tuanze na hii raya ingine. Unajua hii raya inaitwa hii anakuwaga na dogi jo. You guys, do you take your dog for a walk?
Oh, yeah, sasa.
We used to. Akiwa mgeni, before tumtoe hizo nini hisia zake za kiume.
Mm.
'Cause alikuwa na go wild sana na tuko na hiyo time ya kumtafutia mabeaches. So ilikuwa ni costly 'cause lazima tungetafuta macho wake jo si mbwa koko.
Mm.
Yeah.
So kakama akatolewa nini mbegu.
Talk market.
Mbegu akatoa kwa makende you guy.
Yeah.
So hakuna sahi una walk for na ana street cred.
Yeah, okay. Sikia hii. Yeah, anaweza fika pale.
So but ako tu sawa.
Yeah.
It's, yeah.
Okay, 'cause me of course sijai walk dogi.
Mi nimewalk, yes. In short, yes.
Yeah, mi sijai walk dogi. Nishaitolewa na dogi mbio. Yeah, hiyo nishaitolewa yeah.
Ishai kufanya walk away.
Nikiwa mjunior. Yeah, nikiwa mjunior ilikuwa si walk away, ilikuwa I'm running away. Nilikuwa nacheza nini. So nishani, but raya si wa kawaida. So dem ana walk dog huko Maryland, uko tayari ku walk dog you guy?
Ah, you guy, niko tayari ku walk dog, you guy. First of all, zi, you guy.
But ushai walk dog in your life?
Mimi nimetolewa teke na dogi. Mbaya mbovu.
Yeah.
Mbwa koko unajua hata ku walk, you guy. Si ati wagazi na wakati ni kutafuta chakula na kuumaraya.
Yeah.
Juu unajua kwa mbwa koko kuumaraya bado unaweza kuwa chakula.
Yeah.
So sijawahi walk dogi. Anyway, juu madogi mob maumbwa koko. Wagani hazina life, unajua. Unajua ushaona zile dogi hazinaga life, you guy.
Yeah.
Either idedi ama i walk ama i sleep. Hiyo tu peke yake na God ndio zinajielewa, you guy.
Yeah. I think when uko unatuambia gati vile hizo dogi pia ati hazikuwagi poa kusetika security.
Mm. Mm. Mm.
Ama si raiko wanapatia. Nakumbuka?
Mi niko na kuchapia
Mm.
Yeah.
hizi manini ma pitbull.
Zi. Wacha ya mapitbull. Ira kuki kuna siku ilikuwa inatuambiaga vile maumbwa koko
Hizi ma koko.
Mm.
hatuna setigika security alafu unaipata haiko.
Hey, you guy.
High stick kwa position inafaa kuwa.
Iko cross country.
Hazistikigi. Unajua mbwa wako ni vile yeye amesema.
Yeah.
Kama sasa hiyo yao lazima wangeitafutia match. Mbwa koko jitafutia match.
Yeah.
Mm.
So kama uko na dogi ndume na uko Mathare, haikuchungi you guy, inachunga raya za Kabete because imeenda kutafuta tudem huko.
Mm. Mm. Yeah.
Unapatana na mawochi wanatoka job asubuhi.
Mm.
Mm.
Kitu kama 6. Ay, umbwa yako pale nimepatana nayo Westlands. Unashindwa hii raia inaniambia nini? Umbwa ndio imelala hapa. Si saa hii, saa
Mm.
Yeah.
8. Hii ni ndume usione hivyo.
Tommy.
Yeah.
Unashindwa hii raia.
Yeah.
Kumbe raia imeenda kukwama jo.
Mm.
Yeah. Yeah.
Kalienda kakakwama huko Kabete hivi.
Lakini je ni kali. Yeah.
Eh, eh.
Dogi yako iko na sasa imefika saa 8 usiku. Dogi iko where the beaches are.
You guy inataka kuambulia patupu.
Ikajipea shughuli. Yeah.
Kuna insecurity.
Ikabaki
Unajua places kama Githare.
Mm.
Unapata kuna madogi mob but insecurity bado imeshika.
Mm. Yeah.
Juu jioni zimeingia ubabini, jo ziko modha. Ziko Muthaiga. I like this wood you guys.
Alafu kwa pia inaweza angukia dishi. Unajua hivyo?
Yeah.
Inaweza angukia dishi.
Mm.
Literally, dish inaweza kuwa inatupwa you guy.
Yeah. Unajua hata ikienda kwa dustbin.
Inaweza angukiwa na dish.
Yeah, ikienda kwa dustbin ni something to be found.
Eh, eh.
Yeah, 'cause unajua place kama Muthaiga si expect raya ikikula bone iende ichukue knife.
Mm.
You guys ushaikula bone mpaka ukaendea knife. You guys, yeah, that's what unajuaga you need to work harder.
You guy,
Yeah, ala.
Eh.
you get a sai.
Mm.
Kuna place nishaenda nikajiembarrass jo.
Yeah.
Kuna place tulikuwa na walami fulani.
Mm.
Tumeenda kuorder chicken.
Yeah.
Tu chicken to Galitos or something.
Mm, mm, mm.
Mimi nakula na unajua sisi hatuwachangi evidence.
Yeah, una crush two bones you got.
Chaka, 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 chaka.
Yeah.
Mm.
Walikuwa washaanza kudial ambulance.
Mm.
Ati nitapata complication.
Yeah.
Eh?
See, you get unafaa kuambia in Africa.
Eh.
Hii hapo ni mtu cool traditions, you get.
Eh, niliwaambia tu hebu nisaidie na ile glasi ya maji.
Mm.
Mm.
Eh.
Hii antoanga zingine za ovyo.
Huh?
Like you see as a grandkid.
Nilikuwa naulizwa, are you okay?
Mm.
Mm.
Niko like, mimi nimeshiba bana.
Eh.
Mm.
Thank you.
Eh.
Eh?
Yeah, Ian, unaweza kutoa gani?
Eh? Eh.
As a grandkid of the Mau Mau. You can see my name is Ian Dedan.
Eh.
Eh.
As a grandkid of the Mau Mau, if I don't crush these bones, my ancestors believe that the colonialists will be back.
Mm.
You guy, unajua unatoaga zile za hujaichekigi zile za raiko like Kanye means walk about in Swahili, the
Mm.
Eh.
enlightened one.
Eh.
You guy toa hizo jo. Hai. Walami siwezi shindwa kujitoa kwa noma.
Eh.
Eh.
Unatoaga tu zile za ovyo.
Of course niliwaambia hizi ni kitu si ufanya.
Yeah.
Eh, ni they are delicious.
Mm.
They are part of the meal.
'Cause mi kuna vitu zile na expectigi, like ukishafika a certain level in life unaacha.
Mm.
You guy hakuna vile na expect jo ukwe Muthaiga Marunda unakula bona alafu umeenda knife.
Mm.
Unajua haujuagi where the next nyama is coming from. So unaendaga pale jo
Oh, bone crusher.
Mm.
unachukuaga knife unakakata.
Unaidhora.
Yeah. Alafu unajua ukitaka kujua pale life kupeleka low. Eh?
Unalamba kisu.
Zi.
Eh.
Yeah, unazalamba kisu. But apart from hiyo, the next step waga
Eh. Eh.
Eh.
kabonmaro.
Eh.
Ah.
Iga, hiyo mafuta waga disgusting.
You gotta check.
Unarushaga sembe.
Theology or tactic.
Yeah. Ndio kaishia jo like yeah, you go.
Ah. Eh, ni noma you guy.
So mahali umefika, wewe ni wa kudondoa hiyo ufuta ama ni ya kutupa?
Mm. Ah, it's you guys hizi nime you guys at least, man.
Oh, ushamaliza.
I've been lucky, man.
Eh.
I don't need to whatever.
Hey.
I don't need to nini kwanza knife.
Mm.
Eh.
Kabonmaro unaweza kakula tu for nostalgia.
Mm.
Eh.
Mm.
You're like I've been here before. Lakini knife na bones.
Eh.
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 Anything I can't eat niko like, wacha pia niachie umbwa.
Mm.
Mm.
Ile umbwa Rapture aliacha kule Mathare. Inaweza patana hii.
Eh.
Yeah.
You guys hujaipata umekula na knife.
You guy, eh?
Mm.
Mm?
Mm.
Unaona you are the bad guy.
Mm.
Yeah, yeah.
Alafu sasa raha ya oche inakam. Nani amebakisha nyama hapa? Eh. Ila inasema
Eh.
wacheni kutupa chakula.
Eh.
Unashindwa nimedeal nayo na knife hii design.
Eh.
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 Raha inaichukua jo.
Mm.
Inaacha ikiwa bone ikiwa.
Mm.
Ikiwa nini? Yeah.
Clean.
Mm.
Kwanza, ribs
Mm.
za kisaperi iko nafaa kuacha zikishine jo.
Yeah.
Mm.
Mm.
Juu of course huwezi zicrush, unaweza zicrush.
Eh.
Yeah.
Kuna wakati nilikuwa na zicrush mbaya.
Mm. Mm.
Sasa mwachaga tu kakiwa clean.
Mm.
Yeah.
Yeah. Jua vile unaweza, the same way unaweza jua Mjaka amekula fish
Kuna hata kitu kwa
Yeah, suku kwa.
na msapere amekula fish. Mi nikula fish, nikienda ujakani kwenu nikule fish, nita piece off wase.
Yeah, wataangaliwa like Azizi utakuwa jarabona hiyo yugula samaki.
Uka.
Mi ndio tapiece of wase 'cause mi ni mjaka, so they expect me to do better.
Oh.
You get do better. Lakini wewe wao wata understand as a jarabuan, you guy, they don't expect you to deal with the so hiyo nini ya kudeal na knife waga ni serious. That's why unaoneka mpaka dogi za ghetto huruma, 'cause iko kwa environment where a bone is dealt with. Yani ghetto inakuwaga literally give a dog a bone. You get any bone, 'cause unajua dogi haidishiki hizo bone. Hell is who treat ni kama dogi.
Wagena lamba.
Wakati inalamba tu iko tu tule, afadhali kuwa wolf, but hii maisha gani?
Ile inajaribu kuuma inajibamba.
Alafu waga zina crash.
Yeah.
Waga zinajaribu. Baka ina crash hiyo bond you guys, zile zenye sisi tumeshindwa.
Yeah, zimekapitia kabisa.
Juu iko na meno ngumu kidogo kutushinda, inaka crash baka inakasosi.
Yeah.
Lakini sasa ikipata, unajua kuna raya you guys, watu wanakula mfupa hapa nje jo you guys.
Yeah.
Kama hiyo yenye amesema ya kuku. You guy, manyoya tu peke yake.
Yeah, kuku.
Hata kichwa na mguu.
Kuku jo.
You guy.
But kuku shai notice pia the only kuku mtu dishi bone ni kuku ya grade. Ushai kutry kukula kuku ya kienyeji bone, you get?
Kienyeji huwezi. Kienyeji.
Inaweza kuvunja meno jo.
Inaweza kukata.
Hata raya za ocha ushindwa kukula ile, 'cause unajua raya ocha unaweza pata pia ja brush meno sijui siku ngapi. Meno. Ile bone waga ni.
Yeah.
Ah, inabidigi.
Ni hard.
Lakini ka nini kanaitwa utu tu kaprolo na kakulaga mpaka mzatana hakuna evidence.
Ka broiler. Kwanza shingo yake unaidishi tu hivyo tu.
Yeah. Kaprolo na kakulaga mpaka pia unafika the same thing kwa tunabonga juu ya bone marrow. Afikaga pale unaanza kudina ka bone. Mi na feel like anyone who deals with bone marrow, you need to work harder, you get.
See, but iko na sijui niseme iko na nika habit.
Yeah. So mpaka leo unadishi mpaka kuku evidence yote z.
I don't yeah? Mimi mbaya sana.
Yeah. Oh, okay then.
You guy ni calcium.
Yeah. Guy ario kuyu you guy.
Ni calcium.
You guy ario kuyu you guy. Ana kujitest yo shindo like I mean msap because unajua kuna zile tabia nikiona nikipata raya za western zikidu niko these ones are home, lakini nikipataga msap unajua nyinyi ndio kama mababi wa Kenya.
You guy mi siwachi evidence. Mi siwachi evidence.
Yeah? Unajua nyinyi mnakuwa kama mababi wa Kenya, like tukishatoka Walami, Wahindi, Wasomali, sasa ni Wasapere sasa. Niko like, ni sisi tuko hapa you guy. So nikipata ukidili na boni hivyo hata naweza kuuliza, na sasa marais umekuwa nao watatu bado unakula mfupa hivi. Maisha haijabadilika. Yeah. Alafu kwanza talking of dogi, eh?
Yeah.
Rapture na kuna siku tushaishiaga nayo ile time tulikuwa tunaenda kufanya ile ad ya Safaricom, eh?
Yeah.
Nakumbuka vile tuliendaga pale tukapata madogi zingine jo. Yeah.
Nakumbuka jo raya jo. Pata dogi zingine. Sasa hizi ndio dogi, zinabaiwanga chakula.
Yeah.
Unajua kuna dogi zinakula dog food you guy.
Yeah.
Mbwa koko waga zinafanya tu window shopping inapita. Hiyo na dog food iko like, God, I will die without tasting this. Sidhani kama kuna mbwa koko githeri ishaikula dog food you guy.
Kwake anything.
Inakulaga tu human waste, hata si human food you guy.
Yeah.
So zile dogi nazikumbuka zilikuwa zimepewa nyama jo. Zilikuwa ni dogi kubwa.
Yeah.
You guy inatoa sauti. Unasikia, unajua mbwa koko hufanya wiu, wiu. Unasikia hiyo soprano, unajua ai. Hiyo hata teke inaimaliza. Lakini hii jo inafanya you guy una feel the vibration. And then si positive vibration you guy.
Na si positive vibration.
Alafu zilikuwa mbili jo. Tuko kwa ndai mimi na wewe. Hiyo raia inasema get out of the car. You guy. Nilifinya.
You have to get out of there.
Hizo dogi zilikuwa big.
Ilikuwa inagurumia hapa hivi nje ya ndai.
Yeah.
And then hiyo raia iko, he's okay.
Don't be scared.
Don't be scared, he doesn't bite.
Yeah. No, come out and say hi.
Sikutaka kujua.
Yeah. 'Cause hiyo ndo kitu ujua ufanya una turn to murife. 'Cause unaweza amua tu kutokea vizuri. You guy, alafu ka instinct kako ka ancestor wako kwambia run. You guy waanze kukimbia. Alafu kianza kukimbia, you guy mtu choma picha.
Shortest route.
Choma picha hapo. Alafu unajua pia ukianza kukimbia iko like he has something to hide.
No, ukirun from dogi hakuna mtu kimbia silently.
Yeah.
Mm.
Yeah. Hey.
Mm.
Lazima upige nduru.
Eh.
Lazima ukimbia ukichoma you guy.
Mm.
Yeah, mtu chomaga sana jo.
As in, inakuwaga hivyo lakini tulitoka eventually tulitoka.
Yeah.
Madogi unajua unazoeananga nayo lakini bado uko rada mbaya. Utoki karibu na hiyo raya. Niko huo mlami niko naye hapa kiapa you guy.
Yeah.
Sitoki, siendi mbali naye.
Yeah.
Mm.
Na nini, so wacha to go back to story za madem, eh? So tuko tunabonga juu ya unajua kukatia dem wa kipunk. You guys ushaikatia dem wa kipunk?
Nishaichoma na si kutaka.
A rich girl from a rich neighborhood.
Tuseme chali yote anatakaga dem haezi get.
Yeah.
Na sana sana dem haezi get ni dem brought up well, kipankiosis.
Mm. Yeah.
Yeah, nishajipata once or twice. Yeah, jo.
Oh, okay.
Yeah. Na kutolea zingine za we are not here today. Dad is flying us out.
Mm.
Eh, guy jo.
Yeah, damn, you got.
Mm.
Tojui airport inakuwa side gani.
Mm.
Eh.
Mm.
Oh.
Akirudi anadai meet na una fare.
Mm. Mm.
So yeye amekupenda tu ile kupenda, but
Mm.
kuna vikwamizo.
Yeah.
Kuna vikwamizo.
'Cause ile time kuna taka akikwambia work harder, you expected to be working harder in other things in life.
Yeah.
Not in life. Eh?
Go hard.
Yeah.
Mm.
Oh, inakuwaga jo ni tricky. Na hii murife.
Mm.
Unajua ni a dude of running from dog.
Mm. Mm.
So we ni murife. So ushaikatia dem wa kipunk?
Ah. Ah, mi ni nishaipata mmoja wa kipenki you guy. Mm. Mmoja wa kipenki tukaenda naye Githare, alikuwa ananisumbua. Kumbe alikuwa anataka kuona tu Githare. Mm.
Oh.
Mm, take me to the hood. Oh. Eh.
Eh.
Namwambia, no. Mm, let us go to Hilton, madam. Mm, the hood is not good. You guy.
Eh.
Lakini alikuwa amenoki sana vako za Githare.
Yeah.
Mm.
Osine kuona tu kukaa chini kuona how do they do it?
Mm. Mm.
Najua hivyo?
Huh?
Like, how do they do it? They just one meal a day.
How do they come out?
How? Hiyo ukiwa huko jo one meal a day. Body hata huwezi count calories you get. Unajua hivyo? Hauwezi pata mraya ya Githare imekaa chini iko like, let me check my calories.
Eh. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Okay. Inaitangwa ni ile like my sugar is spiking.
Mm. Mm.
You get?
Mm.
Hakunaga sugar is spiking.
Mm.
Githeri kuna kuwa na lifestyle diseases.
Sugar.
Mm. Z. Z. The only lifestyle disease ni cholera juu ya maji.
Vitu kaa diabetes msahau, eh?
Ah, zi diabetes sawa, lakini cholera you guy. Eh, inafanya raya zinahama. Eh, kuna raya moja ishaonagua wo, alikuwa best yangu jo.
Yeah.
Mm, alikuwa anaitwa Ouma you guy. Alikuwa anauza hii maji ya tubop tubop ya mtungi.
You guy had to be using my name. You guy.
Mm, yeah, you guy ilikuwa kawe you guy.
Yeah.
Sasa kulikuwa na ka outbreak you guy.
Wewe uza P. Mm.
Yeah.
And then rumor tu zikaanza, ni maji ya huyu, maji ni
Yeah.
Guess unajua raia wakitafuta tu kitu ya kublame.
Mm.
Raya tu hiyo rumors zikashikana raya kaa tatu nne zikamkuta.
Mm.
Hey, maji natoka wapi? Hey, hii pipe iko sawa. Hey, kipindupindu iko.
Mm. Akampindukia.
Yeah. Yeah.
Kabla ya kutulie tulie, alikuwa ameonwa vibare mbili tatu because apparently hizo raya zilikuwa zimepeleka watu hiyo OC. So hasira ilikuwa inatokea kwa hiyo do alitoa OC. Hapo ndo mahali hasira ilikuwa inapandia.
No.
So kipindupindu ni more fire.
Yeah, yuwaga nini hizo.
Mm. Mm.
Yeah, alafu pia unajua mademu wa kipunk pia, unajua kuna zile steps mtu upitiaga nao, ile si lazima upitie na demu wa ghetto.
Mm. Mm. Mm.
Kuzuka unaweza pata kademu ka ghetto kalesika vajo na kajai chapwa kisi.
Mm.
Unajuaga hivyo?
Haya.
Yeah, si ndio?
Wakibabi.
Ama azi wa ghetto.
Mm.
Kwa sababu unajua vile toothpaste waga aguan hivi.
Ah, wagetwe. Hey, ni one you guy ni.
Yeah.
Mm.
Wewe ndio mpata mpaka kuna MC toothbrush you get. You get it's cause toothpaste aguan. Yeah, MC toothbrush first single yake ni I got toothpaste.
Okay, so maybe yeah.
Yeah. Ama ni I got the paste. Yeah.
Yeah. Inakuwaga you guy.
Yeah. So nini wacha tu.
So kuna MC toothpaste, I'm thinking.
Yeah.
Yeah.
So you get your first kiss?
First kiss kangu, my first kiss wasn't my first kiss. Yeah, my first kiss I got Upumbavu tu ule wa primo, zile mapeka, but ile sasa nilikuwa najua hii you're taking it to the next level. Ni exchanging saliva. Ilikuwa 17.
Oh, ulikuwa 17. Na 'cause pia mi nilikuwa around 17. Alafu pia nikiwa 17 jo pia ilikuwa like the first time you guy nili nini weka mdomo kwa titi you guy.
Ipo titi.
Yeah, alafu ipo titi ipo nyanya you guy. Alafu you guy ilikuwa like wajua ile kuna ya mother ile uli have for sustenance you guy, si ndio? Sasa hii ni for pleasure.
That was for humanitarian aid.
Yeah, ingine ni for pleasure you guy. You guys jaisahau. Alafu bado nilikuwa niko starch hiyo time. Sa shida ilikuwa niko unapata tu niko kwa class. Alafu nakumbuka whatever happened. Kai na nyonja. Alafu unajua kale ka short lazima saa zingine waambie jogo usiniaibishe bwana.
Eh?
Nataka kuniaibisha hapa kwa.
Ulikuwa unakumbuka starch uliacha.
Eh?
Yeah, yeah, katikati ya watu.
Eh?
Lakini sasa you guy nini in the ghetto pia nyi uchezaga na titi hiyo design
Yeah. Ah, of course you guy.
ya kuinyonya for pleasure.
Ah, of course you guy, nilinyonya serious jo. Nikiwa around hapo 15 16. Nilipataga dem fulani kwa disco matanga you guy. Nilikimbizana na yeye from 9 p.m. to 3 a.m.
6 hours.
Na niambia ngoja nimalize kudance, namwambia madam, baridi itaniua. You guys, sikuwa nimevaa warm jo. Niko in the middle of the ghetto you guy. Raya ya matanga itaki kumaliza wera. Iko hiyo mziki ingine 50 niko hey. You guy.
Tufukuze.
You guy, alafu unajua sasa, si unajua tu kwa disco matanga you guy. Raya zishashika shika huo dem. So unampata tayari ako na kajoto fulani.
Si hatujui you guy, ndio anatuambia.
Huko huko juu. You guy.
You guy ulikuwa unajua hivyo?
Hatujui jo.
You guy. Hata siku shikashika ati nini waist nini haga. Niligo tu straight jo kwa matiti you guy. Kainua bra you guy, kachapa chini nikaishika you guy. Nikainua bra you guy. Vile niliibamba hivi. Nikasikia tu unaniumiza. Niko tu hapa kiraya. You guy, hiyo nipple yo you guy. Nilikwama nayo roughly 7 minutes.
Yeah.
Eh?
Aje ile kitu nafikiria je story.
Eh?
Yeah, inafaa kuwa honest.
Eh.
Unajua ukiwa ghetto vile tulisema ni one meal a day.
Sometimes.
So unapata raka rapture ilikuwa inafikiria ina do for pleasure.
Yeah.
Kumbe most of them ni dem ako na katoddler fulani. So raha jo rapture ameenda pale jo apata chakula.
Hunger pants.
Dem anafikiria ni pleasure, kumbe raha inamaliza chakula ya mtoto.
Rena chunga si skip meal.
Ay, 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 ay.
Yeah, you get. Uko sure ilikuwa for pleasure ama ilikuwa for sustenance?
Eh? Ilikuwa ni for pleasure. Ilikuwa ni for pleasure, lakini huyu dem alishtuka. Juu unajua kudarana inakuwaga ile unakaguza ukiachilia. You guy, mimi nili maintain jo. Nimemshika mgongo jo you guy. Siachilii jo.
Hiyo ni breastfeeding.
Yeah, it's not like.
By the time nakaachilia you guy, alikuwa amefura kidogo kuliko hii side ingine. Juu hiyo side ingine hakunigei.
Yeah, oh.
Hakunigei hiyo nipple ingine hiyo.
Oh, jua kona mtoi.
Yeah, jo. Angemalizia mtoi dishi jo. You guy, just be honest, you guy.
Alafu nikamkiss shingo. Juu hiyo kiss ya shingo nilikuwa nimesikia CV kwa ghetto inakuanga.
More fire.
More fire. Ati ukisha kiss tu manzi tu shingo, that's it, dem yako forever. Na hata feel vile hajai feel. You guy, nikashika shingo you guy. Alikuwa chocolate chocolate hivi brown brown.
Yeah.
You guy, nikanyonya shingo ilikuwa hapa jo kwa hii mshipa. Si sawa, hii inakuwaga hapo. Bila kuachilia jo.
Karibu adedi jo.
By the time naachilia alikuwa red jo. Hey, nini mbaya? Mwambie ni kiu niko nayo. Ile kiu niko nayo madam.
Kia mapenzi.
You guy, unajua sikumuondoa. Aliniingizia tu. Hakuni gay jo you guy. Aliniingizia kabisa jo. Aliona this raya. The way ameninyonya shingo, alibaki hapa hivi akiwa red.
Oh.
Yeye ulikuwa unamdishia live.
Yeah, jo. Alafu hiyo time ukasema vile mko disco matanga, maybe that ile reggae song kwa michezwa, you must be a informer, you must be a vampire. Yeah, you get. Will you decide kuwa vampire jo? Dracula style.
Kidogo tu unajua, wacha niseme ni ile kufurahia.
Sijawahi fanya kitu kama hiyo. Nikiwa mtoi, nilikuwa hata nimechanganikiwa.
Yeah.
Nilikuwa nimechanganikiwa because ukiweka tu mkono tu kwa nyonyo, you guy.
Yeah.
Umembao instant. Yani hakuna hata ile body ati nakupatia few seconds. Hakuna few seconds. Ilikuwa ni instant jo raya yo. Yani kuweka tu mkono tu hivi, you guy jo. Zip ya nini isharauka.
Yeah, you guy najuaga hiyo.
Like ulikuwa strong basi.
Najuaga tu.
Kama ilibidi ushike. You got me kuwa in that presence.
Yeah, ilikuwaga hivyo.
Me kuwa in that presence. Just kufeel tu.
Ukiwa ile umri.
Eh?
Ukiwa hiyo umri jo mtu achekagi jo.
Yeah, jo. Yaani kumuona tu.
Yeah, ilikuwa ni kukula. That's why hata hakushughulika kuni gay because aliona hii raya iko na unajua ukiwa na pupa sana demu ogopa.
Yeah. Nashindaga ni get.
Demu ogopa jo. Anashinda hii raya jo ni nini jo.
Alafu unajua ni zile vitu siuambiwa. Juu kaa mimi moja ingine nilikuwa nimeambiwa jo. Ilikuwa ile ati lamba masikio jo.
What?
Shambwaga hiyo.
Ah, hiyo nishaambiwa.
Tukiwa hapo, uko ndani jo nakula wax. You guys, before you find your
Ni kali you guy, ni kali.
Ushaifanya waxing?
way. Yeah, jo. Kula wax. You guys ushakula wax, eh?
You guy ni chakula hizo vitu za black kwa masikio jo ni kali mbaya.
Oh, kwa nini? Akule masikio kwa nini?
Eh?
Eh? Ama ulikuwa asikie vizuri?
Si ata feel poa. Unajua before si tujuage dem iko na zip.
Eh.
Kuna hiyo unajua ka zip kwa hiyo unajua.
Okay.
Waga unatafuta place yoyote. Cause umeambiwa, cause number one umeambiwa mademo haenjoyigi. Si ndio?
Eh, eh.
So ndio umwenjoy, haenjoyigi na hiyo area sana, wanaenjoyigi. So unafanya tu guesswork you get. So ingiaga pale jo mlamba.
Oh, ni ni maboys wanakushow uende udishima.
Yeah.
Oh.
Uende ulambe jo.
Ah, mimi nilikuwa na get ati ni kadem jo. Eh.
So ukiwa pale jo na mlamba ingine. Alafu unajua saa zingine unajua shida ile time ukiwa na ile psych. Sijui kwa nini mdomo ndo ama mate mob hivyo you guy. Because you're a thirsty dude. So unaacha hapo, unaacha jo hasikii jo.
You're drooling. Hasikii poa.
We hasikii poa jo. Literally jo. Yeah, unaenda hapo mess jo. So ilikuwa hiyo.
Eh.
So sijui hata vile tumeanza na mapenzi. You guy, sisi si majogo blocker.
Ni wini safi jo. Eh.
Yeah, sisi majogo blocker.
Mm.
We wish the best to you.
Mm.
Na tuna hope hiyo Winnie Safi akiwa itokea hivi jo. Kuna vile mtapatana. But sasa
Winnie Safi atoke hivi you guy, juu I need that ubabi in my life you guy. Ugeto imekuwa too much you guy everywhere.
Yeah. So tukitoka hapo acha tuende mpaka I think Masai za Kakamega. Kulikuwa na history ilikuwa kwa news, ilikuwa ya kabuda fulani kaligo missing 17 years ago. Alafu after kugo missing 17 years ago aliacha wife wake akiwa ocha. Alafu so Raia imerudi jo. So vile of course Raia ilikaa for 17 years, dem yake akaenda akiremarry.
Mm.
So unajua. So tayari walikuwa na I think watu kadhaa na kabuda, but dem yake akaremarry dude ya Rwanda, wakapata nao dem mwingine. Si ndio? Hata kabla tujue juu ya what happened after. You guy, you go missing for 17 years.
Mm-hmm.
What do you expect? Do you expect your woman to remarry?
No. Ah, yeah. Ah, of course. Eh.
Yeah, 17 years.
You're 17. You guy 5.
Yeah.
Yeah. Bado ni young.
Yeah.
Yeah. Eh, if she's appealing to me, anatesa huku nje.
Yeah.
Kama in my absence, anatesa mbaya. Wewe siwezi mpatia 5 years.
Now, after how long do you think wife anafaa kufikiria umededi ndio imefanya hujarudi? Because I think at some point lazima afikirie huyu alikufa, alienda kuwa na baba.
I don't, okay, kama ni kugo missing hivi, seme ashu hivi.
Yeah.
Yeah.
Okay. Yeah, no, utaka demu wako ngoje miaka 10.
Ashu hivi at least patie grace period bana.
Yeah, you get.
Eh?
Oh, grace period ya 10 years.
I might be, unajua sahi vile nchi inaenda, unaweza kuwa political detainee. Yeah.
So ati, oh. So unasema saizi kitambo ulikuwa ukigo missing you guy, unatafutwa kwa mochari na police station, si ndio?
Yeah. Mm.
Yeah. Yeah, na hospitali. So unasema kusema anafaa kutafuta hosi zote Kenya na jela zote.
Yeah. Yeah. Hata nje ya nchi you guy.
Hosi zote, jela zote, mochari zote.
Yeah. Hata nje ya nchi.
Yeah.
Sasa akishamaliza hiyo lap yote, apatie tu benefit of doubt, naweza kuwa outside the country. Yeah.
So ngoja miaka 10. Damn.
Miaka 10 si mob you guy.
Okay.
Unajua siku hizi kuna vifaa za kujikeep company.
Yeah, okay.
Si kama kitambo.
Okay, wacha tusikie hii raya.
Kitambo unajua ungelima hakuna kitu ingine, huwezi lima twice. Ilikuwa unalima utulie, ufikirie tu Kibe alienda wapi.
Yeah. So, you guy, how long ungekuwa uko married, how long utapatia wife kabla akukubalia move on?
Yeah, Oh, nikishajitoa.
Kwa ushamarika, yeah.
Ami as long as niko bado, hakuna cha kumove on, you guy. Ndoa ni milele, eh?
Azi hajui. Hajui.
Hata kama ajui, you guy. Hata nikipiga katati na nirudi, ndoa ni milele. Ndoa ni milele jo, you guy.
Yeah. Ana move on kwa nini?
Ai, ana move on aje, you guy?
Yeah.
Kwanza una notify wazazi kabla umnotify. Habari yenyu, unakumbuka ile mahari nilikuwa nimetoa 35 years ago, kwani mnasahau haraka aje? Wanakuambia, tunakumbuka. Sasa nikujie hiyo mahari ama namna gani? Sababu mama watoto waongei na mimi. Wananiambia, narudi. Unajua raya, wacha niseme raya zile zilioa na mahari waga always ziko na access kwa parents. Unajua inakuwa ni kama access kwa parents wakusikize.
Yeah. Yeah. Naweza threaten any moment.
But kama ukutoa mahari ni hivyo.
Oh, okay. So you guy, una feel nini juu ya now the tables are turned, eh? Dem yako akigo missing, kuna how long before ulete mwingine?
2 years, okay.
Unasikia hiyo? Yako ni 10 years, yake ni 2 years.
2 years. Unajua sahi for us inakuanga for us inakuanga hard jo kulea watoi na we are not that, hatuko wired that way.
Yeah.
Hata upendeaje, kuna level mtoi anaweza kuudhi nayo na mother bado akuwe, kuna ways anaweza tuliza huyu mtoi, anajua nini anataka nini.
Yeah.
Sisi lazima utembee ufanye works once or twice,
Yeah.
movement zako ziko hindered. I don't know.
Okay. So umecheki you guy.
So you, as in, una need help ASAP.
Cheki, ikikame to this dude kuachwa na wife, he becomes an electrician.
Serikali saidia.
Hatuko wired hivo. Cheki.
Hatuko wired hiyo design.
Yeah, umecheki.
You guy,
This dude is an electrician.
the thing is, the bad thing na society ni hata after the second year wewe utajua ni miaka 2 imepita, watu watakuambia like umekaa sana. Unaweza pata hata familia wife ni inakwambia unajua bwana nani, if you ever feel mzigo umekuwa mzito sana, usinyamaze, tutaelewa.
Yeah. Yeah. Family huku nini gija. Na hii raya si ya kawaida? How long before you move on?
Oh, mama akijitoa.
Yeah, na hujui kama yuko ama ameenda.
Kama sijui yuko, you guy, unampatia roughly 6 months. Ukishaenda OC, usikie, hatujaona mtu kama huyo hapa. Uende cell, usikie, huko hata hakuna cell ya wanawake. Kama ni hivyo, wacha basi. Unakuja tu na unabonga tu na watoi.
Yeah.
Watoto kaeni chini, tuko na mkutano ya familia. Sasa kutakuwa na mama mwingine kwa nyumba. Tuko hapo tunakucheki. You guy unajasiwaga tu. Tuna move on teke teke.
Okay.
Yeah, tunakuwaga na hizo.
Wanaume unajua wachelewagi, you guy.
Okay. Sounds. Wewe ulikaa how long?
Ah, hiyo lakini ya hii raya si ni ya divorce. Ya divorce hata ni one day.
Ya divorce ni one time, you guy.
Sha move on.
Ya divorce ni one time, unamaliza ma pressure.
Lazima umalize pressure.
Lakini sasa ile ya kuenda hiyo ni miezi 6.
Yeah. Ila ujui.
Ama miezi kama 4 hivi.
Lakini still wacha hata tubonge juu ya hiyo. So ulisema 2 years. After 2 years akirudi, what conversation are you having? Are you celebrating that day with ngono? What conversation are you having after 2 years amerudi?
2 years alikuwa wapi?
Yeah. Na akikwambia tu
Ngojeni, alikuwa wapi?
Na akiona a justified reason.
Gani?
I don't know, but I'm just assuming. What reason would make you believe hakuwa pahali akifanya ngono?
Hakuna. Hakuna. 2 years.
Okay.
Arudi tukae kama beste. Naweza mwambia tu, mwaka ya kwanza ilikuwa very tough. The first 6 months were tough.
Yeah.
Towards the end of that year, isipokuwa ni familia yako. Because unajua,
Singekuwa hapa.
lazima wanaume wanakuanga na excuse all the time.
Yeah.
Isipokuwa ni familia yako iliambia nichukue huyu madam.
Yeah. Oh. So hii 2 years si ati uko solo. Kuna mwingine tayari.
Yeah, of course.
Oh.
Isipokuwa niliambiwa Lakini imefurahi kukuona.
Yeah. Okay. You do it after 6 months. Kalendaje? Akikuja amerudi after 6 months.
Si anakuwa bibi wa pili you guy.
Yeah.
Anakuwa second wife. Anapata sasa kuna first wife. Juu unajua raya mob, wanaume wengi hawabaiki bed mpya.
Isa. Yeah. Oh.
Akileta wife mwingine, anatumia tu the same bed alikuwa anatumia na ule wife mwingine you guy.
Yeah.
Na the same mattress. Akiuliza anaambiwa hapana, usijali hiyo mattress ule bibi mwingine ndiye alimaliza, lakini nitakununulia ingine you guy.
Okay.
Yeah.
Atalimaliza.
Yeah. Yeah, what are we dealing with here? You
Dr. Mattress.
Yeah.
You guy kuna raya baka nguo. Kuna raya baka nguo.
Yeah, that was the wife.
Zinaambiaga bibi usibebe nguo wewe. Bibi mwingine anakuja kwa hii nyumba usibebe nguo. Alafu zile zinaleta wife mwingine. Alafu nguo zisipomtoshea, raya inakamna tailor jo you guy.
Anaenda kuiadjust.
Anaenda na adjust.
Yeah.
Na wife anavaa na zinaendelea hivyo. So ule mwingine akirudi anakuwa tu second wife.
Yeah. So wacha to go back to ira ya Kakamega. So ira ya Kakamega isharudi. Alafu after irudi ni after 17 years. Kumbe wife jo aliend up.
17 cho.
Yeah, wife aliend up amerimari, alimrimari a Rwandese mpaka waka have one child na huyo Rwandese, si ndio? Alafu ulisikia vile ka wife kanajitetea. Ulisikia vile alikuwa na wife jitetea ati nini? Vile ilifika miaka 5 nikashindwa kuvumilia. Alitoa hiyo je. Yeah. Kwa nataka kende si kende. Twakma kende. Yeah. So alafu anasema vile hiyo family yake haikuwa inakubali.
Akatafuta fimbo ya mbali.
Lakini vile mama mkwe alikufa, yeah, ira nyingine ilikam straight after funeral jo.
Akarudisha appeal.
Yeah. So hiyo nini unaichekeaje? Yeah, like now she remarries and stays in the same home, I think in quotes. Si ndio? Nikaa alibaki kwa boma.
Hiyo ni abomination you guy.
Sikia hiyo. Yeah.
So hangeka angekuwa married elsewhere.
Yeah.
Lakini kuwa married in that same house, it's an insult too.
Yeah.
Kuna vitu you guy ni immoral. Raha ingine zile vitu mnakuwa mnashare hapo ni sacred.
Si nimekwambia saa hii raya ziwaga zina share. Hii raya niko sure ilikuwa inavaa trousers hii raya ingine.
You guy kwanza hata hiyo family iko aje
Yeah.
Eh?
jo? Hiyo family iko aje? Kama waliallow.
Ndio hata anashindwa.
Hata shida hata si huyu madam.
Hii raia ametoka Rwanda joiki. Yeah.
Just
So yeah, ilikuwa ni refugee.
wondering how you can get this citizenship.
Yeah. Yeah. Wow. So you get like ulisikia kama mother vile kalijitetea 5 years.
Nilisikia kama mother you guy kakijitetea you guy. Kalijitetea tu vizuri. Juu unajua pia mimi naona alifanya poa juu hakuchukua raya ya karibu. Unajua kuna wamadha huchukua neighbor you guy.
Yeah, oh.
Ama family member. Kuna wamadha tu, sasa ndugu yake alikuja nikaona, tumelala siku moja nimempikia you guy jo.
Yeah.
Afadhali huyu alikuwa ni juu unajua sasa ingekuwa ni family member. Unajua angejitoa. Unajua family member waachagi wife.
Yeah.
Unasikianga sasa nishamuoa sasa itakuwa namna gani tena. But ni alifanya poa kuchukua raya ya faa.
Yeah.
Lakini haka madha vile kalikuwa kanabonga design nika akakuwa kamenoki raya.
Yeah, hii raya ile
Hii raya ya Rwanda.
hii ya Rwanda.
Akakuwa kamenoki hata kidogo.
But hata kabla tubonge juu hii raya ya Rwanda, kuna calculation moja hatufanyi. Hii raya mliona mlikuwa iko how old vile uliona hii raya ilirudi?
Around kitu ka 40-50 hapo.
Si ndio? So tuseme iko 50 na ilipotea 17 years ago. Inaonyesha ilipotea ikiwa 33. So udem ka ilipotea ikiwa 33, udem ilimari ikiwa old. Because hii raya ingine after ka ilipotea for 17, hii raya ingine imekuwa na huyo nini mother for 12 years. Hii raya I think imeishi na huyo dem longer than hii raya ilipotea. Unajua hiyo?
Yeah, hii raya nini?
Yeah. Hii raya ya Rwanda. Kwa pale mimi unajua
Incumbent. Incumbent.
umekaa chini na raya mnafanya calculation. Wewe ulimpatia kende miaka ngapi? Ulimpatia Toka hapo ukiwa 33, uliona ukiwa 24, ulimpatia kende miaka 9. Mimi nimempatia kende miaka 12. Mimi ndio bwana yake. Unajua inafika level sasa mnachoma tu. Mimi ndio bwana yake bwana.
Yeah, mi kuna raya naweza cheki. Tuseme mi ndio narudi after 17 years. Alafu tu from afar nione tu raya yenye just doing dad duties. Inachukua your fifth born. Namtupa juu. Era iko na stamina. Imeenda nini? Imechukua nguni ya waru jo.
Yeah.
You guys, that's where I take my leave, you guys.
Alafu pia
Leave of absence for good.
yeah. Alafu ira ya Rwanda pia inakaa iko imebarikiwa.
Yeah. Mm.
Yuga iko na baraka za Mwenyezi Mungu. Vile raia itanga mzigo wa dhambi.
Ah, we.
Mm.
You guy kama ingekuwa
Yuga hata iko na mzigo kabisa.
inakaa huyu wa first ndiye alikuwa na mzigo wa dhambi.
Yeah.
Mm.
Ukiona tu alikam na bibi akasema hapana, sasa yule bwana amerudi. Ai.
Yuga juko na mzigo wa dhambi.
Eh.
Ah, mimi hata hiyo raia siwezi nini.
Eh.
Nisaiambia nataka tuende tuongee kama wanaume.
Eh.
Acha tuende tuoge pale kwa mto tukiongea.
Water.
Yeah.
Let's a water there.
Sikia hiyo, mimi nyumba yako ile heshima niko nayo kwako, nyumba yako siwezi ishi kama hutaki niishi.
Mm.
Sasa wacha tuende. You guys tunaenda kuoga. You guys na take time nikiosha tu. Nikimwambia unajua mimi ningejua huko hata singefanya chochote.
Mm.
Unaosha mpaka rasa, alafu you go back to the weapon. Hey, Raiko. Dude.
Yeah.
Unaiachia keja.
Mm.
Imeenda kulala na wife. Hiyo siku hakuna ngono yote ina happen.
Mm.
The next day very early in the morning ina does another 17.
Yeah, yeah, naenda kudo time,
Hapa sirudi.
Ai.
eh?
Ai.
Alafu uliona nini? Wewe try kumagine raha imepotea 17 years. Utaibebaje kwa shingo? Time imerudi kuona wife. Unapata imenyonji kwa shingo. Imeona wife iko kwa kijaka inaitangwa meloma. Unajua meloma? Like for dish, kwa nataka kula kitu.
Mm.
Ile like your appetite, like that high appetite. Kanwe haribu kijaka jo poleni.
Mm.
But it's something close to that meloma.
Mm.
Unajua
Mm. Mm. Dhuti.
Oh.
I can't wait.
Oh, tamaa.
Tamaa, huh?
Yeah, you guys unapata raha juu iko tamaa imekufinya shingo na shindwa Yeah, jo.
Dhuti. Mm. Hey, anaanza na wewe.
Inafinya ile vein rapture alikuwa ana kiss. Awe za dude, haujazoea hiyo vein kufinywa. Inaweza kuwa jo ni nini tu.
Juu inakaira yeye imebeba.
Yeah. Oira ilikuwa imepotea.
Ila imepotea lazima ikuwe imebeba. Juu kama bado huu dem 17 years later bado anaidai.
Anaidai.
Na anaambia ila yeye itoke kwa hao. Ah, ila iko blessed you guy.
Yeah. But sasa wacha to go back to ira ya nini Rwanda before tubonge juu ira ilirudi. So ira ya Rwanda unaweza feel aje? Like ume step up, kuzumsi ali step up maka he was paying fees for these other dudes kids. Alafu ira inarudi tu siku moja, hata upati huyu unajua ile come tu hivi kama imebebwa kwa mabega.
Kuna notice jo.
Yeah.
Eh.
Yeah, wewe ulikuwa unajua leo jioni unalala hapa. Ira imekuja kama imebebwa kwa mabega inabidi utoke. The same day.
Alafu you guy unajua ilikuwa imekuwa ile kitu ya nini?
Yeah.
Ya graduation.
Jo, ya guest of honor.
Yeah.
So you guy ile nyingine iko ai. Yaani mimi ndo nimepay fees 17 years. Alafu unajua 17 years fees inamaanisha umepay, mpaka maybe hata campus.
Yeah.
Kama watu walienda campus.
Yeah.
Ile ya inaweza kuendelea cha watu wakiwa lower primary.
Yeah. Yeah.
So umepay primo na high school yote na kole na hujaibebwa kwa mabega you guy.
Yeah.
Hujaipata hata hiyo guest of honor. Guy, hiyo ni madharau.
Good. Sikia kama kanini kameka kako anasema. Alichukua watoto kama ni wake, sikia iga.
Mm.
Nilisikia.
Alafu jo unachukua.
Ah, you guy na siwezi toka kwa na amani you guy.
Si ndio?
Siwezi toka na amani. Naweza nitafute tu hizi ma two casing. To two ARVs. Niona ni nazitamp tu kwa nini? Kwa tako jo.
Kwa ndio raia fikiri iko na ukimwi.
Eh,
Hey, inaweza bidi. Unatoka pale ukiwa bita.
eh. Au na mshow tu kulikuwa na kavenerio tu nimeacha hapa.
Yeah, ama mimi na bibi tulikuwa tuna meza dawa za kaswende. Sasa wacha apone kwanza. Kabla bibi ajitetee.
Hakukuwa na kaswende jo.
You guy inatoka na nikiacha prescription. Unamsalimia unamwambia hizo wameze mara tatu kwa siku mwezi mmoja, zikiisha unanipigia simu.
Yeah. But sasa na let's go back to this dude ikiwa kwa mabega. So hii dude iko kwa mabega imepata ubuda, unajua ubuda mrwandisi mpaka ajua ilibidi aende mpaka na mtoi wake jo. So alikuwa mpatiaga huu mother ball, si ndio? Mpaka umadha wakazaa mtoi moja. So aliraise watoi wa iraya, alafu sasa alikuwa na raise sasa mtoi wake. But sasa vile iraya imerudi ilibidi mpaka aende na mtoi wake jo ike. How would you feel? You guy umeraise the whole family, so umefukuzwa. Alafu ulisikia kama hata kanaongea mbaya kako zile za hata saa hizi akitaka kusaidia wengine anaweza saidia, tako sisaidii. Ndio unaweza saidia je?
You guy, hiyo ni kumdharau.
Lakini blessing kiplani you guy, maybe raya economy ilikuwa inamkalia you guy, alafu akaona save. Tunaweza fikiria raya imejam. Kumbe ina celebrate. Sasa iko na mtoi moja tu take care of.
Yeah, ilikuwa na wengine.
Ila ingine imechagua the worst ya kurudi you guy.
Yeah, watu wako that at high school university age.
Yeah.
Alafu unajua watu wenye wako hiyo age, hiyo age ya high school, kole, kama huu Mrwanda alikuwa na watreat poa,
Hey.
Yeah.
then huu mbuyu atapata hard time. Niko sure kwa afadhali papa wa kambo. Afadhali papa wa kambo. Mtu alipepwa na mapeka tukafikiria maisha itakuwa mzuri, kumbe ndio imeharibika. Nyama mara ya mwisho tulikula kwa papa wa kambo. Lazima ata step up sasa.
Yeah.
Mali hii raya kama ilikuwa imeacha level fulani. Unajua kuna raya inaweza chukua demu yako na watoi iwaeke level hata ukirudi you guy any stress.
Yeah. Alafu waga shida waga African fathers wanakuwaga so full of ish.
Eh?
Utapata raia imekuwa away for 17 years alafu nataka heshima. Utaki heshima gani? Na hujakuwa around for 17 years. Unajua hakuna heshima, you have to earn your respect. Ama unafilaje?
Kweli kabisa.
Kama hujakuwa hapo for 17 years, wewe si buda yetu.
Yeah. Nafaa kuja umenyenyekea you guy.
Cause watoi wote wale aliacha wako basically over 18. Si ndio? Tuseme the least kama aliacha kama kamtoi kametoka kuzaliwa, kamtoi kako 17, si ndio? Zile la raia aliacha zikiwa 2, 3, 4 ziko over 20. Sasa umetokea wewe ni budangu. Na kuna msee alinifundisha akaninini. Basi lazima to go back to era ya. Una feel aje ikipata wife alikuwa sha move on? Mpaka akaolewa, alikuwa anapokea tu kama akaende for 12 years.
Of course kuna zile vitu alikuwa shafanya hesabu zake. The triumphant entry you guy. Na maybe ilikuwa kwa dry spell.
Yeah.
Maybe ilikuwa kwa dry spell you guy.
Yes. Nikwambia jo itakuwa huko jeshingo ya raia amenyonji. Furaha imeishi 17 years away, unapata hata haina do ya ngodha hivi. Ikinyonji unasikia tu mzigo iko.
Una feel the nudge, eh?
Yeah. Yeah, ige. Bako uko hapo unauliza, are you nuts? Thinking I can carry you.
You guy, hiyo ni dry spell ilikuwa imempeleka. Ni nyege zimemrudisha you guy.
So Rapture, unafikiria the first night iliendaje?
Ni nyege tu.
Cause sasa amerudi kaka Megaland after 17 years, amepata wife alisha move on. Alielewa ama hakuelewa?
You guy hakuelewa.
Yeah.
Vile tu alikuwa ananikalia. Ananikalia buda si wa kuelewa. Ananikalia tu buda. Na hii nyumba sasa vile niliacha ndio iko. Ni madharau gani? Unaleta wanaume na hata hawezi weka hata simiti kwa nyumba. Unajua? Niko sure siku ya kwanza.
Hiyo inataka ipate interior deco.
Niko sure siku ya kwanza ilizushia wife mbaya. Sasa mimi kutoka tu kufika Nairobi ishaleta mapana. Yaani kutoka tu niende Nairobi kataa nirudi umeshaleta mapwana.
17 years, eh?
Rei kuko na kunywa busa. Wanawake wa siku hizi hata hawana patience. Rei na kunywa ina hii. Alafu unajua niko sure hizo raya za hapo unajua kuna akukosagi ka local.
Yeah.
Na hapo ndo mahali raya mob waga zinaenda unajua kuongea nini nini. Hiyo raya sasa ishaitwa mbio. Raya ya Rwanda.
Yeah.
Umesahau kikali. Nauliza umesahau kikali. Hiyo raya. Hiyo raya.
Unajua raia ilikuwa ina assume iko na bibi.
Eh.
Na sasa inarudi Kigali, you guy.
Mm.
Iko baka jobless.
Mm.
Hiyo raia ikafika kwa kaloko lapo.
Mm.
Kwa hiyo ilikaribishwa kama mheshimiwa.
Mm.
Hey, karibu. Unajua bado iko na hiyo staff kwa shingo. Watu wanajua ni guest of honor kwa hiyo village.
Eh.
Wa, mko mnakani, mnaacha bibi yangu anakuwa na mapwana sasa hivi nimetoka nimeenda Nairobi. Raia ziko sasa tungejua aje prasa. Na mtu wa Rwanda alikuja. Ah, mngenipigia simu pana. Huyo madam amenishtua.
Mm. Mm.
This speech is signed loyal.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.